Kikiwa mojawapo wa vitega uchumi kwa Kenya, serikali kuu iliorodhesha kilimo biashara kama mojawapo wa ajenda nne kuu.
Mkiajilia wanaume wa changarawe.
Wakulima wa maziwa kutoka Kibwezi Magharibi katika kaunti ya Makueni na wale kutoka kijiji cha Mashuru na Ishara kaunti ya Kajiado wameepuliwa hasara kubwa wanayopata kutoka kwa biashara hii baada ya kupata usaidizi kutoka kwa shirika la Child Fund ambalo limewasaidia kuunda chama cha ushirika, kuwapa magari ya usafirishaji wa maziwa na kuwatafutia soko.
Tulikuwa tunateseka sana na maziwa kama wakulima, kwa sababu tulikuwa tunauza maziwa kwa vitongoji na hatupati pesa yoyote, haisaidii watoto wetu. Lakini kwa saa hii vile dairy imekuja, tumeweza kusaidika kama wamama wa kijiji, kama watu wenye tumeenda kujiunga na dairy, tumesaidika sana.
Siku hizi tuko mahali ya kupeleka maziwa ilipo tu, tumepata hiyo kikundi au hiyo Sotwa Shalmat, basi siku hizi nakamua maziwa mingi na iko mahali napeleka.
Wakulima hao wanaelezea jinsi wamekuwa wakikadiria hasara kutokana na usafirishaji wa bidhaa zao na ukosefu wa soko la bidhaa hiyo.
Barabara si nzuri sana, tuko na hiyo shida ya barabara, magari ambayo yanaweza kubeba kama manake wengine naishi huko ndani ndani kama na town kilomita kama 20 na nataka kuleta maziwa na iko na maziwa mingi, lakini njia si nzuri.
Magiritimba pia walikuwa wamewanyanyasa wakulima hao kwa kununua maziwa kwa shilingi 16, japo sasa kupitia shirika lao wanauza maziwa hayo kwa shilingi 39 kwa lita.
Tulikuwa tunauza maziwa, hatupati pesa vizuri, hatufaidiki na hiyo pesa, lakini for now mimi kama mimi mwenyewe nimefaidika na hiyo pesa ya dairy kwa sababu nimepokea, ninafanyia kazi zangu, zimesaidia watoto wangu, nimelipia watoto school fees, nimefanya kazi mingi sana, hata shamba nimeweza kulima kwa sababu ya hiyo pesa.
Wafadhili hao kupitia msimamizi wa mradi huo katika eneo la Emali, Phineas Gikunda, walielezea kuwa wameweza kuziba pengo la upotevu na kuwakinga wakulima kutokana na hasara kubwa.
Before the project started, which is funded by the government of New Zealand through the Ministry of Foreign Affairs and Trade, and Child Fund Kenya and Child Fund New Zealand, was the issue about food losses or milk losses, especially during glut period, during rainy seasons, whereby most of the farmers were not able to market their product.
We're in a good position, we have the raw materials so that we can in future think of value adding the product so that it can also impact so much on the local.
Katika kituo cha kupoza kilicho katika mtaa wa Sultan Hamud katika mpaka wa Makueni na Kajiado, wasimamizi wamehakikisha kuwa ubora na kiwango cha bidhaa kitatunzwa kabla ya kuuziwa wateja.